Talaka zimekuwa nyingi sana, ambapo sasa zinakwenda kukaribia wingi wa ndoa, na wakati huo huo tena ndani ya hizo kuna wingi wa mauaji au kudhalilishana na kujeruhiana, kupigana baina ya wanandoa. Hivi vitu vinaathiri katika mitandao kila siku katika nchi yetu ya Tanzania, ima mkoa huu awe Muislamu au asiyekuwa Muislamu awe Muislamu, yani sote dini zote katika hizi dini kubwa mbili hapa zinakuwa na matatizo haya. Kama watu sio kuachana, basi itakuwa ni kwa mbinde kwa watu kuuana. Sasa sisi siku zote tunahimiza watu wasiachane. Watu wakija katika vikao vya suluhu tunalazimisha kwamba tunatumia maneno mengi sana kuhakikisha kwamba ndoa ziendelee kudumu, kwa sababu fihi khairun, ndani ya ndoa kuna kheri kubwa sana, kila mmoja ni shahidi katika hilo. Lakini tulikofikia sasa, tumefikia pabaya. Ina maana tukiwalazimisha watu tunapata taarifa kwamba tayari mmoja amemuua mwenzie, ima mke amechukua kisu ameondoka na habari ya mumewe, ameondoka naye habari hiyo kaitia mfukoni katika sidilia, kaondoka nayo, kabaki tu mtu tu, habari yote haipo. Si mfahamiana? Oh, zaidi ya hivyo kwamba mume amemkaba mkewe akampiga vifuti na vipepsi, mwisho amemuua, kakimbia. Wengine anakimbia anaenda na wenyewe anajiua. Sasa tushakuwa ni tatizo juu ya tatizo. Kuachana ni tatizo, si mfahamiana? Lakini sasa tena kubakia kuna tatizo mpaka nafikia tu kuuana. Kuna baadhi ya mikoa Geita, Katavi, hii imekithiri zaidi, na kule Musoma na Musoma na Mara huko, hii mikoa hii imekithiri zaidi haya mambo ya mauaji. Sasa na wote kama nilivyosema, ima atakuwa Muislamu kwa Waislamu au wasiokuwa Waislamu. Lakini jamii hata ingekuwa si Waislamu, lakini kwa vile linafanyika na tunasoma sisi katika mitandao na katika vyombo vya habari, lazima hili litatuambukiza sisi, kwa sababu tunasoma shule moja, yani tunasoma mtaala mmoja shule za msingi, tunasoma mtaala mmoja O level, mtaala mmoja high school, mpaka vyuo vikuu. Maana yake kwamba kusoma mtaala mmoja kuna culture fulani tunaambukizana. Kama ushawahi kutembea nje ya nchi, utaona ukifika nchi fulani wewe ili ukiingia katika ile nchi, siku tatu za kwanza utaona tofauti kabisa na kwenu, ambao ni tofauti ukitoka Dar es Salaam ukaenda Mwanza. Ukifika Mwanza utajiona ni kawaida tu kama uko zako Dar es Salaam. Ukitoka Mwanza ukienda Mtwara, yani ukifika tu kituoni pale stendi, ukipita mitaa miwili Mtwara unajikuta kwamba kama uko Buza vile kwa Lulenge. Yani kawaida. Kwa sababu nini? Kwa sababu tuna deal, sisi tunaleleka na mtaala mmoja wa shule na madrasa, hivyo hivyo kwa Waislamu. Sasa ikiwa ni hivyo, hatuwezi sisi Waislamu tukaepukana na jambo hili na balaa hili. Sasa inabidi sasa tusimame imara kuwafundisha watoto wetu na watu wetu. Ikiwa ndoa imeshindikana kabisa kuunganishwa, bora watu waachane kuliko kuuana. Shikeni maneno hapa, msishike kipande mkaenda na kipande mkanibakishia mwenyewe kipande. Ikiwa imeshindikana kabisa suluhu kupatikana, basi bora watu kuachana kuliko kuuana, kwa sababu kuachana licha kwamba hatupendi, lakini sasa tumeona balaa linakuja mbele yetu. Basi kama ni hivyo, bora watengane tu, huyu atafute mume mwingine na huyu atafute mke mwingine, kuliko wakaisha baada ya muda hao tukaleta taarifa kwamba mmoja amemuua mwenzie, ima huyu ataenda jela au naye atajiua au atakimbia kusikojulikana, ikawa familia imepoteza watu wawili. Kwa hiyo hili ni nasaha hizi ambazo tuzizungumze, na serikali inatuhimiza sana watu wa dini tuseme, tuambie watu wetu, kwa sababu watu wa dini mara nyingi huwa hawawaelewi na kuwakubalia isipokuwa watu wa dini wenzao. Sasa tukisema hivi naona inaweza isimalize basi ikapunguza kwa kiasi kikubwa. Ndoa inatakiwa zidumu, lakini zile ndoa ambazo inaonekana kwa kudumu kwake kumekuwa na shari. Kila tukileta hapa anakuja mwanamke ametoka manundu, ana manundu, amepasuka. Hii ndoa ikifika hii achanishwe bwana, basi nyinyi nendeni, kila mtu aende, kwa sababu huyu tutakuja kumuua huyu, kwa sababu vifo vimekuwa vingi mno vya ndani ya ndoa. Kwa maana hiyo tukitoka hapa sasa, baadaye turejee walimu wa madrasa, mashehe, maimamu na watu mbalimbali kwa ajili ya kuanza kurekebisha tabia za jamii zetu. Hilo ni jambo la msingi na jambo la kulizingatia. Hatusemi haya kwa kuhimiza talaka, tunasema haya kwa kuokoa Kutokuingia kwenye mauaji, kwa sababu mauaji ndiyo dhambi kubwa mno baada ya shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani baada ya kumshirikisha Allah inafuatia ni kumuua mtu, ni jambo la hatari sana. Utamwambia nini Allah siku ya kiyama umemuua mwanadamu mwenzio? Mke tena alikuwa ni mkeo ambaye mmezaa wenda watoto, ukampiga wewe mpaka ukamuua. Kwa kweli hili jambo tusilivumilie. Mimi nafikiri natosha haya, nimwachie al-akhi Sheikhana Sheikh Munawi atupe japo machache huko tukimsubiri bwana harusi kwa ajili ya kukamilisha. Barakallahu fik.